Unajua ni kwa nini Mungu anatutaka sisi tuwe watakatifu? Kwa sababu yeye mwenyewe Mungu ni Mungu mtakatifu. Hebu angalia maneno mazuri haya katika kitabu cha Yoshua 24:19. Yoshua 24 mstari wa 19. Nitasoma Biblia ya KJV. Inasema hivi. Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu. Mliona Biblia ya KJV mmeipata? Yoshua akawaambia watu, hamwezi watu wa jinsi hiyo, mlio na kiburi, mlio na maisha ya uongo, ya utapeli, ya uzushi, hamwezi kuishi kumtumikia Mungu kwa jinsi hiyo, maana Mungu yeye ni Mungu mtakatifu, alafu yeye ni Mungu mwenye wivu, hataweza kuwasamehe ninyi makosa yenu. Niangalie habari njema inasemaje. Wakati huo utaniangalia. Nimesema Yoshua 24:19, African Bible. Soma habari njema inasemaje?
Lakini Yoshua akamwambia,
Yoshua akamwambia,
ninyi hamwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu,
hamwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu,
maana yeye ni Mungu mtakatifu,
maana yeye ni Mungu mtakatifu,
yeye ni Mungu mwenye wivu, naye hatawasamehe makosa
tena ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa ya dhambi zenu.
na dhambi zenu.
Kuna 25 ipo. 25 ipo. Mstari wa 25 upo. Soma tuone.
Hivyo Yoshua akafanya agano na Waisraeli
Hivyo sasa Yoshua akaenda kufanya agano na wana wa Israeli huko Shekemu, akasema,
huko Shekemu, akawapa masharti na maagizo
akawapa masharti na maagizo ya kuyafuata.
ya kufuata. Yoshua akayaandika haya yote.
Yoshua akayaandika. Nikuulize, wewe unayaandika haya yote? Wewe unayaandika? Wanangu, nimesema utakatifu, niko kwenye side B. Utakatifu ni utiifu, kuitii sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu, ndipo utamuona Mungu. Na kama hutafuata sheria ya Mungu, dhambi yako haitasamehewa. Mpaka umerudi kwenye mstari wa Mungu. African Bible inasemaje? Biblia ya Kiafrika
African Bible, Yoshua sura ya 24 kuanzia mstari wa 19. Yoshua akawaambia watu,
akawaambia watu kusemaje?
hamwezi kumtumikia Bwana kwa maana yeye ni Mungu mtakatifu,
Hamwezi kumtumikia Bwana, yeye ni Mungu mtakatifu,
yeye ni Mungu mwenye wivu, naye hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu, iwapo ninyi mtamwacha Bwana
Mungu mwenye wivu. Ndiyo, kwa nini? Wow. Umesikia ile pointi? Sababu ya Mungu kutokuwasamehe watu makosa yao, wamemwacha Bwana, wamefuata manabii wa uongo. Are you crazy you people?
na kuitumikia miungu ya kigeni,
Mumeenda kutumikia Mungu, soma vizuri pale.
na kuitumikia miungu ya kigeni,
Mumeenda kutumikia miungu ya kigeni, atawaacha Mungu na kuwaletea mabaya.
yeye atawaacha na kuwaletea mabaya baada ya kuwatendea ninyi mema yote.
Badala mtendee mema, Mungu anageuza kibao, analeta mabaya. Nini? Umemwacha Mungu mtakatifu, umeenda kutafuta miungu mingine. Umesikia tafsiri hii? Sababu ya Mungu ya kufundisha somo jioni ya leo, anatutaka tutii sheria yake na maagizo yake, na tusitumikie miungu migeni, tusiiache kweli ya Mungu, tukae kwenye kweli ya Mungu ili atutendee mema yote. Halo, kafanya yaliyo mema machoni pa Mungu na machoni pa watu, ili Mungu akutendee yaliyo mema. Kati yetu kasoro ni yule mama alishuhudiaga. Nani kati yetu amekutana Anatembea tu anakuta hela inashuka juu. Inashuka mkono wake juu. Halo, jamani naongea na nyinyi. Ikaja tu inashuka. Haipo hata moja. Mimi nifikiri unaposema Mungu nipe hela, Mungu anakushushia hela tu. Eti? We, halo, wana wa Israeli. Halo, wana wa Israeli. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Mnisikilize. Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono. Okay. Sasa maanisha Mungu atabariki kazi za mikono yangu. Mungu atabariki kazi za mikono yangu. Nitaomba Mungu, nataka pesa, lakini nenda kafanye kazi, lakini usitende.